Vladimir Putin anatarajiwa kusafiri kwenda Korea Kaskazini kwa ziara ya siku mbili kuanzia Jumanne, Kremlin imesema, katika ziara ya kwanza ya rais wa Urusi nchini humo kwa zaidi ya miongo miwili na ishara ya hivi karibuni ya kuongezeka kwa urafiki ambao umeibua wasiwasi mkubwa wa kimataifa. Hii ni safari nadra nje ya nchi kwa Putin tangu uvamizi kamili wa Urusi dhidi ya Ukraine ulipoanza mwaka 2022, na ni wakati muhimu kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ambaye hajawahi kumkaribisha kiongozi mwingine yeyote duniani mjini Pyongyang, mojawapo ya miji mikuu iliyotengwa zaidi kisiasa duniani tangu janga la COVID-19. Ziara hii inayofuatiliwa kwa ukaribu inatarajiwa kuimarisha zaidi ushirikiano unaoibuka kati ya mataifa hayo mawili ambao msingi wake ni chuki yao ya pamoja dhidi ya Magharibi na unaosukumwa na haja ya Putin kupata msaada katika vita vyake vinavyoendelea dhidi ya Ukraine. Baada ya ziara yake Korea Kaskazini, Putin atasafiri kwenda Hanoi Jumatano kwa ziara nyingine ya siku mbili, ikiwa ni onesho la uhusiano wa Vietnam inayotawaliwa na ukomunisti na Urusi ambayo ina uwezekano wa kuikera Marekani. Marekani, Korea Kusini na nchi zingine zimetoa mashtaka kwamba Korea Kaskazini imekuwa ikitoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa juhudi za vita za Urusi katika miezi ya hivi karibuni, huku wachambuzi wakionyesha wasiwasi kwamba Moscow inaweza kuwa inakiuka vikwazo vya kimataifa kusaidia maendeleo ya mpango wa satellite za kijeshi wa Pyongyang ambao bado unaanza. Mataifa yote mawili yamekana usafirishaji wa silaha za Korea Kaskazini. Ziara ya Putin ni majibu kwa ziara ya Kim iliyofanyika Septemba iliyopita, wakati kiongozi wa Korea Kaskazini aliposafiri kwa treni yake kwenda mkoa wa mashariki ya mbali wa Urusi kwa ziara ambayo ilijumuisha kutembelea kiwanda kinachotengeneza ndege za kivita na kituo cha kurushia roketi. Wiki iliyopita Kim alisifu mustakabali wa uhusiano wenye maana na urafiki wa karibu katika ujumbe wake kwa Putin, akikumbuka siku ya kitaifa ya Urusi mnamo Juni 12. Watu wetu wanatoa msaada kamili na mshikamano kwa kazi ya mafanikio ya jeshi la Urusi na watu wake, alisema Kim kulingana na gazeti rasmi la Rodong Sinmun. Kremlin imesema kuwa Urusi inatarajia kujenga ushirikiano na Korea Kaskazini katika nyanja zote zinazowezekana, kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Mkutano huo unakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya mkutano wa kilele cha nchi saba zilizoendelea zaidi kiuchumi G7 huko Italia uliohudhuriwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo viongozi wa magharibi waliweka nia ya msaada wao wa kudumu wa Ukraine na walikubaliana kutuma mapato kutoka kwa mali za Urusi zilizoshikiliwa kusaidia mkopo wa dola bilioni 50 kwa nchi hiyo iliyoharibiwa na vita. Pia unafuatia mkutano wa kimataifa wa amani ulioungwa mkono na Kiev mwishoni mwa wiki, uliohudhuriwa na nchi na mashirika zaidi ya 100 na ambao ulilenga kupata msaada kwa maono ya Zelensky ya amani ambayo yanataka kuondolewa kabisa kwa vikosi vya Urusi kutoka ardhi ya Ukraine. Putin alipinga juhudi hizo siku moja kabla ya mkutano huo kwa kutoa masharti yake ya amani, ikiwa ni pamoja na kuondolewa kwa vikosi vya Ukraine kutoka mikoa mingine iliyokaliwa kwa sehemu na kwamba Ukraine iondoe ombi lake la kujiunga na NATO, msimamo ambao unachukuliwa kuwa hauna uwezekano wa kukubaliwa na Kiev na washirika wake. Ziara ya Putin Korea Kaskazini inaonekana sana kama fursa kwake kutafuta kuimarisha msaada wa Kim kwa vita vyake, lengo ambalo linaweza kuwa la haraka zaidi wakati msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine ukichelewa kuanza. Mwezi uliopita, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliwaambia wabunge wa Marekani kuwa utoaji wa silaha na makombora ya Korea Kaskazini pamoja na drone za Iran uliviruhusu vikosi vya Urusi kujipanga tena. Kati ya Agosti na Februari, Pyongyang ilisafirisha kontena 6,700 kwenda Urusi, ambayo inaweza kubeba zaidi ya raundi milioni 3 za makombora ya mizinga ya 152 mm au zaidi ya raundi 500,000 za kuanzishwa kwa roketi nyingi za 122 mm, Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini ilisema mapema mwaka huu. Moscow na Pyongyang zimekana uhamisho huo wa silaha, na afisa mwandamizi wa Korea Kaskazini mwezi uliopita akisema madai hayo ni kinyume na mantiki. Alipoulizwa kuhusu wasiwasi kwamba Urusi inazingatia uhamishaji wa teknolojia nyeti kwenda Pyongyang kwa kubadilishana na baadhi, msemaji wa Kremlin alisema wiki iliyopita kuwa uwezo wa kukuza uhusiano wa pande mbili wa nchi hizo ni wa kina na haupaswi kumhusu yeyote na hauwezi kupingwa na yeyote. Putin alitembelea Korea Kaskazini mara ya mwisho mwaka 2000 alipokutana na mtangulizi wa Kim na baba yake marehemu Kim Jong Il.
Safari yake sasa inakuja wakati kiongozi huyo wa Urusi anaonekana kuwa na hamu ya kujirejesha kwenye jukwaa la kimataifa, akipunguza taswira ya kujitenga kufuatia uvamizi wake uliolaaniwa sana wa Ukraine kwa kuwavutia washirika wenye mawazo yanayofanana. Mwezi uliopita Putin alifanya ziara rasmi Beijing, ambako yeye na kiongozi wa China Xi Jinping walitoa tamko kubwa la kupinga kwa pamoja kile wanachoona kama utawala wa dunia unaoongozwa na Marekani. Wiki iliyopita Moscow iliwakaribisha mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi zikiwemo China, Iran, Afrika Kusini na Brazil katika mkutano wa kundi la BRICS la nchi kuu zinazoendelea kiuchumi. Hatua ya Putin kuimarisha uhusiano na Korea Kaskazini pia imekuwa neema kwa Kim, ambaye hajashtushwa na miaka ya vikwazo vya kimataifa juu ya mpango wake wa silaha za nyuklia. Inafuatia kipindi cha wasiwasi mkubwa wa kimataifa kuhusu nia za kiongozi wa Korea Kaskazini wakati aliongeza lugha kali na kufuta sera ya muda mrefu ya kutafuta muungano wa amani na Korea Kusini. Ziara kutoka kwa kiongozi wa nchi mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa itatoa ishara kwa hadhira ya ndani ya Kim kuhusu ushawishi wake wa kimataifa na nafasi ya kushinikiza msaada wa kiuchumi na kiteknolojia kutoka Moscow. Urusi hapo awali iliunga mkono vikwazo vya kimataifa na uchunguzi unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kuhusu mpango wa silaha wa Korea Kaskazini ambao unajumuisha majaribio ya makombora ya masafa marefu ambayo yanaweza kufika hadi Marekani. Lakini utegemezi unaoongezeka wa Urusi kwa Korea Kaskazini na migongano inayoibuka na Magharibi inaonekana kuwa imebadilisha hali hiyo. Mnamo Machi, Moscow ilipiga kura ya turufu azimio la Umoja wa Mataifa la kuendeleza ufuatiliaji huru wa ukiukaji wa vikwazo vya Baraza la Usalama unaofanywa na Korea Kaskazini. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.